Kama nilivyomtumia yeye.
Ni swala subira tu, subiri tu hapa dakika 0 tu hapo, mambo yatakaa sawa tu. Na tajiri mwenyewe ndio yule unamuona yule. Yule ndo alionunua nyumba. Bosi! Safi tu, hamna shida, njoo. Tajiri yule.
Haina shida.
Na shemeji, mimi nimefika nyumbani kwako hapa kuja kukueleza kwamba kuna jambo mimi linanikera sana. Awali mimi nilimuoa dada yako, nadhani unakumbuka.
Nakumbuka.
Tukabahatika katika mapambano yetu tukapata nyumba mbili. Moja tuliiuza tukagawana fedha, lakini pia hata iliyobakia tukagawana vyumba. Dada yako anamiliki upande huu na mimi namiliki upande huu. Lakini kitu ambacho mimi kinanisikitisha na kinaniumiza, nikaona bora nikufuate wewe kwa sababu wewe ni gentleman, wewe ni mwanaume, ili hapa tuweke sawa, kwa sababu kuna vitu hapa Pengo haviko sawa. Pengo, dada yako anachukua mwanaume mwingine anamleta kwenye nyumba ambayo mimi nimetaabika usiku na mchana. Hii si sawa.
Kwa hiyo kama inakuuma manake umekuja kwangu kunishtakia ili wewe au mimi nimshawishi dada yangu arudi kwenye chumba chako, si ndio? Kwa sababu yeye anaishi kwenye chumba chake, ametafuta mume, amekaa naye kwenye chumba chake. Na wewe tafuta mume, mke mwingine ukae kwenye chumba chako. Huu ulimwengu wa samaki mkubwa kumla mdogo. Sasa kama wewe una ubavu na mwanaume lijali, tafuta mke, ingia naye kwenye chumba chako kingine, shughulika. Basi.
Yaani Pengo unanishauri vitu vya kijinga kama hivyo?
Hivi huu ni ujinga?
Yaani kuna gentleman kumbe ni mshenzi shwaini.
Nenda bwana. Mwanaume gani wewe? Unalialia wivu wakati mke ulimwacha mwenyewe. Wewe umeacha watu wamemchukua, watu wanakula maisha. Basi tulia, kuwa mpole.
Baby,
Niambie mume wangu.
kuna kitu nahitaji nikwambie.
Niambie mume wangu.
Wewe ni mwanamke bora sana kwenye maisha yangu. Unajua maisha yangu nimesafiri na wengi sana, lakini sikufanikiwa kupata mwanamke sahihi. Tangu nikupate wewe, moyo wangu una amani na nahisi kabisa maisha yangu yatabadilika kupitia wewe. Na kuna punje punje zimeshaanza kuonesha kwamba wewe ni mwanamke unastahili kwenye maisha yangu. Nakupenda
Kweli mume wangu.
sana.
Mimi nakupenda kuliko kula. Hey! Na bado leo umeenda kwa kaka, kesho utaenda kwa balozi. Leo ni kwanza.
Baby.
Ndiyo mume wangu.
Lakini mbona unakuwa sana busy na yule mshikaji?
Sema ujue tu mume wangu. Ile unamuona ile anatoka kwa kaka. Eti anasema nimekuleta hapa tunakaa wote. Eti kwenye nyumba yake.
Kumbe yule mshikaji hana akili.
Akati hii nyumba tumejenga wote.
Kumbe yule hana akili eh?
Mimi nashangaa unamtetea.
Bogazi sana yule mshikaji. Acha tutule raha zetu. Unajua mimi nilikuwa najua labda ni nyinyi tu wanawake mnakuwa korofi. Kumbe hata sisi wanaume sisi wapo magumegume.
Ndio mume wangu.
Karibu.
Sili mandazi shoga yangu, naogopa kuziba choo. Ale mume wangu, naomba nibebee mishikaki, maziwa na keki. Huyu mdada akasema karibu chai na maandazi nizibe choo. Sili maandazi nitaziba choo.
Wallahi mimi toka nimekupata wewe nina raha sana.
Ndio mume wangu.
Na hivi jana nilikaa. Unajua kuna kitu jana mimi usiku kimenikwaza.
Nini mume wangu?
Muda wote unachati kwe kwe kwe, afu zikawa zile kelele sasa zinanisumbua katika ngome ya masikio.
Ndio.
Ulikuwa unacheza nani kwanza?
Nilikuwa nachati na mdogo wangu.
Ulikuwa unacheza na shemeji?
Ndio.
Mwamu?
Ndio.
Wallahi raha, mimi napata raha bwana.
Ndio.
Sasa mimi nilijua kwamba hii simu hii inayochatiwa ni simu ya muhimu. Umeona bwana?
Ndio.
Na mimi sitakagi kero.
Ndio.
Sasa nilivyoona kwamba zile ni kero, nikaona mke wangu nikupatie zawadi ya simu. Smartphone. Na sio smart tu. Soma hapa. Hii ni Samsung.
Samsung.
Ni Samsung sijui za Samsung sijui nini, lakini ndio hivyo hivyo. Si umeelewa? Sasa hii simu mimi nakukabidhi.
Kweli mume wangu?
Shika. Subiri kwanza. Hii usije ukafanya malaya kama kuna mtoto mmoja nilikuwa nakaa naye hapa, mshangazi mama mmoja hivi amezeeka, amekomaa. Huyo hata kama ukachukua msasa ufanye hivi, hang'ai, yani ni mweusi tititi kama chungu au nini au chafu.
Ndio.
Umeelewa? Alikuwa malaya. Na yule unavyoonekana malaya sio peke yake tu. Mpaka wazazi wake wampata cheti cha malaya.
Mume wangu.
Alikuwa malaya vibaya mno. Yaani kwenye mno pale unaongeza malaya.
Pole mume wangu amekasa hiyo jamani.
Unanipa raha wallahi tena. Unanipa raha. Wallahi nitauza shamba la karafuu na kila kitu. Sisi Waarabu, shika kwanza. Sisi Waarabu tupo tayari kuwapa wanawake zetu kila kitu. Sisi tubaki mafukara. Hata nyumba hii mimi nakupa yote hii. Yote. Na magari nitakupa nikiwa na uwezo wa kununulia.
Basi tupige picha baby.
Ai, kuna watu wanateseka. Safi. Hiyo nimependa.
Lakini baby sikia. Naomba usinifananishe na huyo malaya ambaye amepita.
Kweli hapo nakukosea.
Wewe mume wangu, unajua mimi nimetulia.
I'm sorry. Sorry. Sasa twende ukanipe unachonipa kile.
Kweli?
Twende.
Kweli baby.
Twende ukanipe unachonipaga kile.
Oya mwanangu TikTok boy. Ah, aisee mwanangu umetisha sana lile foto la jana yani mwanangu. Oya. Ile location ile alikupa nani maarifa yale mzee? Ah, nikajiuliza mwanangu hao watoto wakali huwa amewatoa wapi? Yaani mwanangu, sikwambii. Sasa nikiinama nikiinuka nakuta tayari mwanangu K hii. Nikasema huyu mshenzi huyu sasa hivi mimi ananikimbiza kabisa huyu yani. Da. Ila yote na yote mtu wangu, mimi kuna jambo hapa nataka nikwambie. Mimi sina kujua wewe mzee wa Totos. Sasa laundi mimi nimekufunika mtu wangu. Shemeji yako niliyempata sasa hivi. Huyu mwanangu ni kifaa. Yaani mtoto unaambiwa yule mtoto kapikwa, akapikika, ameumbika. Yaani sijui nimfananishe na Malkia, sijui nimfananishe na nani yani. Kwanza mtoto kuanzia juu, tunakuja chini. Sasa ndo naanza sifa zake juu, kuanzia nywele mpaka vidole. Yaani mtoto unakuja kifuani hapa, unakuta ana chuchukonzi. Chuchukonzi, unajua chuchukonzi wewe? Sasa hapo tunakuja ndo tunashuka chini kiunoni. Mtoto yani amekatika kiuno. Lile lile uno la Pepe Kalle. Natamani muda mwingine sijui labda nimtafune hivi ili niongeze tu yale mahaba azidi kunipenda.
Sasa yani ajirambaramba sasa hivi unaambiwa kwa raha zangu yani. Unasemaje? Sasa mtoto anakuja kwanza ana hips. Anagura bia. Yaani ana kila sababu za kuitwa mwanamke. Sasa watu wengine eti unakuta mtu anaenda kuchukua mwanamke mweusi kama sufuria ambayo imepikiwa miaka 4. Mtu anaenda kuchukua mwanamke yani kama kisturi mfupi. Yaani mwanangu mimi nakuja nacheka bure tu hivi. Yupo fara mmoja hivi eti ndo kaenda kuchukua mwanamke, unaambiwa jirani yangu, yani anazingua huyo kinoma yani mwanangu. Sasa mimi namshangaa huyu mwanaume nini? Mwanaume anakuaje hivi? Eti anaanza kuniletea bifu. Mwanangu wewe mimi si unanijua kwanza wewe mwenyewe. Wewe si unanijua mimi miziki yangu. Sasa mimi kushindana na mtu eti kwenye mambo haya. Mi player. Na mimi naupiga mwingi yani mwanangu, kinoma noma. Yaani raundi hii huyu namkimbiza kwanza mtoto kitandani, mwanangu mimi unanielewa. Wewe mwanangu player. Utakucheki bwana. Utakucheki.
Wewe. Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Hivi mwanaume timamu, mwanaume timamu kama wewe. Mwanaume brother hapaki vitu kama hivyo. Unatia nywele dawa. Unataka kufanya na wanawake wenzio, na unataka uarabu. Ushombe shombe. Bado haijatosha ukachukua kopo ukajipakapaka hivi rangi ili uwe white. Mkorogo, alafu mkorogo yenyewe sijui wa buku. Kaka, unakaa hapo unajigamba mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Kwanza sasa nikwambie, nikuibie siri. Kwenye kalio pale kuna kipande fulani vikimelika. Wewe kimetokea wapi? Alafu unakuja hapo unajigamba gamba tu. Hapa kwenye paja hapa, hapa kwenye paja hapa. Kuna uvimbe fulani hivi. Ingelikuwa kiume tungesema mshipa au busha. Umeelewa? Lakini ule kwa sababu mke wako ni malaya na wewe ni malaya, alipokufanyia umalaya ule ni uchafu. Unakaa hapo unaimba peleche peleche. Alafu we riziki kabisa au sio riziki? Sema ah. We zombie, eh? Simba la masimba Dangote. Nitakupeleka Zanzibar mimi tukakule na nini. Muone kwanza. Wewe nitakupiga makofi mimi.
Unajua bosi wangu, hii nyumba ulitoa hela nusu. Sasa kuna mtu amejitokeza ametoa hela kamili. Sasa kama dakika mbili tatu hivi hela yako itakuwa tayari, itakuishia kwenye akaunti. Na huyo tajiri aliyonunua hii nyumba ndio ambaye kafanya fanya usafi kama unavyoona hivi. Hivi hapa namsubiria yeye afike ili atoe hela ya watu wanaofanya usafi.
Hela yangu sijampa mkononi. Nataka nitumie kwenye akaunti yangu kama nilivyomtumia yeye.
Ni swala subira tu, subiri tu hapa dakika sifuri tu hapo, mambo yatakaa sawa tu. Na tajiri mwenyewe ndio yule unamuona yule. Yule ndo alionunua nyumba. Bosi! Safi tu, hamna shida, njoo. Tajiri yule.
Haina shida.
Delila.
Be.
Kwanza kabisa nafsi yangu ina amani kukutana na wewe hapa. Unajua nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana na nikawa najiuliza ni lini nitapata nafasi ya kukutana naye Delila kisha nimsimulie ama nimwambie vile ninavyojisikia mimi kwenye nafsi yangu. Lakini kinanishangaza kitu kimoja tu. Ule msemo wa Harmonize wa kusema kwamba vitu vizuri vyote kwenye dunia ni vya shetani, ukawa hata wewe ni miongoni mwa hao mashetani.
Naomba ongea pointi yako ni ipi? Unanisimamisha unaniganisha na choo kwenda kupika huko.
Sawa. Ishi na watu kama sisi, magangster, au sio bwana eh? Hata tukifatana hivi barabarani mtu anajua yule mwanamke amefatana na nani? Na mwanaume. Sasa wewe unaenda kufatana na lile lijitu hata kuvaa lijui. Na kuna siri nataka nikuibie.
Siri gani?
Ulikuwa hujui. Yule bwana wako ameishi Zanzibari. Yule amekula sana urojo na pale alipo yule hana marinda. Yule ni binti marinda. Kama ulikuwa hujui, mimi leo ndo nakwambia.
Sio kweli.
Nisikilize sasa Delila. Yaani kiukweli tu mimi nataka kuwa na wewe. Nimetokea kukupenda sana Delila.
Hapana, naomba usinishike.
Yaani nitakupa kila kitu unachokihitaji wewe kwenye ulimwengu huu.
Kwa hiyo kuzunguka kote ulikuwa unamaanisha unanipenda, si ndio?
Delila, Naomba usinifanyie hivyo.
Ah, hapana, siwezi. Mimi siwezi kushare na wanaume wawili, siwezi.
Nakuomba sana Delila. Delila, usinifanyie hivyo Delila.
Naomba.
Wewe nimekukosea nini? Hivi mimi nimekukosea nini kijana kama wewe? Wewe, mwambie huyo nisikilize. Wewe acha dharau, umenisikia? Wewe, yule mwanamke niliyokuwa na mimi sio kahaba kama huyu kahaba. Huyu nilimwacha kwa sababu ni malaya, mshenzi kahaba. Alishindwa kutunza ndoa yake kwa sababu ya umalaya. Haikutosha akakuchukua wewe malaya, unataka kuleta umalaya katika nyumba yangu, sitaki.
Ngoja mwanangu nikuelekeze. Hili penzi na penzi hili sio la kubahatisha. Yaani hili penzi hili mwanangu halivunjiki leo wala kesho hata kesho kutwa. Yaani kiufupi wewe hizo tamaa za kummiliki huyu tena, kurudi kwenye himaya yako huyu, ondoa kabisa bro.
Unachokiongea ninamaanisha. Na wewe unajua kitu gani umekifanya. Usitake nikuzalilishe kwa hiyo kahaba. Wewe ni mtoto wa kiume mwenzangu, umenyelewa? Usiniletee nuksi katika hii nyumba. Wewe kahaba. Unaniletea dharau? Ngoja. Tunaongea vitu hapa afu unataka kutuletea dharau hapa. Voice yao. Huyu sauti yake unajua? Haya.
Delila, yani kiukweli tu mimi nataka kuwa na wewe. Nimetokea kukupenda sana Delila.
Hapana, naomba usinishike.
Yaani nitakupa kila kitu unachokihitaji wewe kwenye.
Huyu nani? Huyu nani? Wewe tatizo kahaba. Ndio maana nilikuacha kwa sababu una tabia za kikahaba. Unaleta makahaba nyumbani kwangu. Unataka kuniletea nuksi. Unaniletea nuksi hapa ndani. Blaza, mimi usimtaki, nilishamuacha kwa sababu ya ukahaba. Na wewe ni kahaba. Yaani wewe kahaba umeleta makahaba. Hao wana cheti cha ukahaba. Nitakutia makofi mimi. Bangladesh. Sura kama korosho. Lione kwanza. Yaani jitu kama una kwa kahaba. Mwanaume unatongoza mwanamke, mwanaume wewe. Wewe. Ha, unaama wewe sikuachi salama. Panya mweusi. Unacheza kwenye kabati mara kwenye nguo la tena mpaka vipi vya watu. Mshenzi wewe. Unaleta ukahaba. Nimekukosea nini mimi mwanaume mwenzio? Nimekukosea nini wewe? Mwanamke huyu kahaba nimekuachia. Unaita ukahaba kwenye mwanamke wangu mwingine? Doze doze, kelbu makerbi. Ama la